Nitoe shukrani nyingi sana kwa watu wa KUWASA katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya kuwahudumia wananchi wetu. Kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa sisi tukisimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, idara ya maji katika manispaa yetu wameweza kusaidia sana upatikanaji wa huduma ya maji, hasa baada ya hichi chanzo cha Amani Beach kufanya kazi. Tunamshukuru mkurugenzi ndugu yangu Poas Kilangi. Katika kata yangu kuna magati ambayo yalikuwa yamefungwa, magati karibu matatu, gati la mtaa wa Mnazi Mmoja, gati la mtaa wa Kabondo, mtaa wa Wafipa. Ameweza kuyafungua magati haya ambayo alikuwa hatoi maji muda mrefu, lakini pia kuna maeneo ya Kabondo Ghazali, maeneo ya Usagara, mtaa wa Wafipa ameweza kuweka magati mapya. Nitoe shukurani nyingi sana kwa watumishi wote, wakuu wa idara katika hii taasisi ya KUWASA, wamekuwa wakitusaidia sana. Mji wetu wa Kigoma shida ya maji ilikuwa kubwa, lakini hii adha ya kumtua ndoo mama kichwani imekuwa ni ukombozi kwao. Lakini kina mama kiukweli wanapata faraja kubwa kwa jinsi ambavyo magati haya yameweza kufanyika. Huko nyuma yalikuwa hakuna na tulikuwa tukifuatilia tupate ushirikiano, lakini niupongeze sana sana kwa sasa hivi KUWASA. Kama hivyo wamefika ofisini kwetu kusikiliza changamoto, kuweza kujua jinsi gani wananchi wanapata huduma. Hii ni kuonyesha jinsi gani wasaidizi wa rais katika taasisi zake wanaweza kushuka chini na kuweza kuwafikia wananchi ambao ni wa hali ya chini na kuweza kuwasaidia katika huduma za kijamii.
Kwa kweli mimi nitoe tu shukrani za dhati kutupatia lile geti pale. Mtaa mzima ambao unaitwa mtaa wa Amani, ni nyumba mbili tu zilikuwa na bomba. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto akina mama ya maji.
Kwa sisi wenyeji wa hapa kuna maboresho makubwa sana tulivyoanza hadi tulipofikia, kwa kweli kuna hatua kubwa. Tunaomba hali hii iweze kuendelea na mifumo iendelee kuboreshwa. Lakini kwa kata ya Kitongoni pia tunashukuru mamlaka kiongozwa na kiongozi wetu Bwana Kirangi kwa kutuletea magati ya maji ambayo yanatoa maji kwa bei ya chini kabisa, ambayo ni inaweza kuumudu mwananchi yoyote mwenye kipato cha chini, na maji hayo yanapatikana kwa wakati akiwa safi na salama. Maji hayo, uwepo wa magati hayo umeweza kupunguza magonjwa ya milipuko kama kipindupindu, kichocho, magonjwa yote yanayosababishwa na maji. Lakini pia wataalamu wamekuwa wakifika sehemu yote inatokea mivujo, tunapotoa taarifa kwenye grupu na wanafika kwa wakati.
Kwamba wananchi wanakuja kuchota, alafu baadaye anakuambia kwamba mpaka atoke sokoni. Kumbuka tayari pale ameshachota maji na ameenda. Na maana usipochukua hatua kufuatilia tena hayo malipo ya yale maji aliyoyachota, hautapata ile pesa. Lakini we bili itafanyaje? Itakuja na utatakiwa uilipe. Sasa utailipaje kama yule aliyechota maji hajakulipa? Mwisho wa siku sasa ndo inakuja hii malimbikizo ya nini? Ya bili. Kwa sababu mwisho wa siku bili itakuja ni kubwa kuliko pesa uliyoikusanya. Kwa kikubwa anatakiwa achote na pesa yake iko mkononi. Na pengine akukabidhi pesa ndio afanyeje? Achote. Ili mwisho wa siku wewe usije ukafanyaje? Ukaingia kwenye shida kama hii. Na pengine sasa hii shida ndio inapelekea wakati mwingine na sisi tunachukua maamuzi ya kufanyaje? Ya kulifunga kwanza lile gati mpaka ile pesa iliyoingia kwako kama msimamizi kama bili uilipe, alafu ndio huduma ya maji iendelee. Lakini kumbuke kwamba tukishafunga ina maana kwamba tayari umewakosesha wananchi wa lile eneo nini huduma. Kwa hiyo unatakiwa uwe mkakamavu kweli. Mteja aje achote pale maji, amekupa pesa ndo achote, au ahakikishe pesa anayo mkononi achote, kisha maliza ndo akupatie. Sio aondoke kwamba mpaka aende sokoni ndo akuletee hiyo pesa.
Wasimamizi wa magati inabidi muwe wakali ili kuzuia upotevu wa maji wanakuja kuoshea pale. Pia kama kuna changamoto yoyote ya magati nini, pia muwe mnatoa taarifa mapema. Mara mwingine tulikuta gati inavuja nyuma kabla ya mita, lakini anaona sababu bili iendi kwake kanyamaza. Kwa hiyo ukiona kuna leakage yoyote ya maji kwenye gati, kuna nini, milango iko wazi ofisini, mje mtuambie mapema ili tuweze kurekebisha, ili wananchi waendelee kupata maji na nyinyi msipate hasara katika kulipia maji.